Kwa kutupa time yako na kutufuatilia kwa mwaka wote wa 2018. Shout out sana kwako from Monday up to Friday. Na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Kama unavyojua Enewz waga tunagusa kila sehemu, muziki wa Injili, muziki wa taarabu, bands everywhere. Na leo tuko kwenye muziki wa Injili na tuko na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa, namzungumzia.
Gozbert kupitia Enewz EastAfricaTV 2018, Homeboy amezungumza kuhusiana na mafanikio ambayo ameweza kuyapata. Anasema ameweza kuzunguka karibia mikoa yote Tanzania akitangaza neno la Mungu, at the same time akitangaza muziki wake.
Wow. That's good.
Anaamini pia kwamba kwa sasa miongoni mwa wasanii wa muziki wa Injili wanaofuatiliwa zaidi, akiwa na followers wengi zaidi kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. Anazungumza muda huu kwenye Enewz Gozbert.
Kwa sababu si wengine wote ni wadogo, wakubwa wapo. Si wengine wote wadogo na ndio tumeinuliwa hivi na hao wakubwa ambao wametutangulia.
Baada ya yeye kuinuliwa, watu wanadai kwamba hamuinui wengine, yaani muziki wa injili umekuwa ni muziki fulani hivi ambao watu wananyimana nafasi
Toka Goodluck ametoka hujasikia waimbaji wengine wapya?
kwa jitihada zao, lakini
Yaani ni jitihada za mtu ambayo mtu anaweza kuyafanya, mambo ambayo mtu anaweza kuyafanya kwa kiasi kikubwa yana uwezo wa kumsaidia. Nyie kama EastAfricaTV mmewasaidia waimbaji wangapi wa muziki wa Injili kufika pale walipofika? Ni kwa jitihada zao au ninyi mmewasaidia? Kama ninyi mmewawezesha, hata sisi pia kuna namna ambazo tumewawezesha, lakini sio kila mtu anaweza kusimama mbele ya watu aseme da, mimi nimemsaidia fulani na nimemfanyia 1 2 3 4 5.
tulitegemea labda Goodluck baada ya mafanikio makubwa sana kwenye muziki wa injili tutasikia unakuja na kijana au utampromoti kijana aendelee kutangaza neno la injili. Imekuwa tofauti na mwaka unaisha.
Yuko mwimbaji anaitwa Neema Mudosa, sijui kama unamfahamu. Unamfahamu? Kama unamjua unafikiri umemjuaje? Ni kazi ya mikono yangu kaka.
Wanaosema labda pengine unashindwa kuwasaidia watu wengine na unasema sasa hivi kuna watu hao ambao unawasaidia, ungependa kuambia nini?
Nichukulie tu mfano kama rais wa nchi, wako watu wanalalamika anawasaidia, wako watu wanalalamika hawasaidii. Lakini yote katika yote anabaki kuwa rais wa nchi na bado anaendelea kutumikia taifa lake. Nimepata nafasi nyingi sana na nafasi kubwa sana ya kutembea kwenye mikoa mingi Tanzania nikihubiri Injili. Tumepata mikutano mingi sana ya Injili na watu wamempokea Yesu wengi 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 wengi, maelfu. Tumekuwa almost mikoa yote ya Tanzania tumeenda, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ndio haswa lengo na target ya muziki wa Injili, kwamba watu wampe Yesu maisha, watu wafunguliwe, watu watiwe moyo na waweze kuendelea na kusonga mbele. Kwa hiyo hilo limewezekana kwa kiasi kikubwa sana. Nawapenda, nawashukuru sana kwa kunisaidia kwa kile ambacho wameweza. Asante kwa maombi yenu, Mungu awabariki sana. Nashukuru sana kwamba mwaka wa 2018 umekuwa mwaka wa kihistoria sana kwangu. Nafikiri nimekuwa msanii wa kwanza wa muziki wa Injili Tanzania kuwa verified na katika mtandao wa Instagram. Lakini pia ni mwimbaji wa kwanza kabisa wa muziki wa Injili Tanzania ambaye niko na subscribers wengi kuliko wengine. Hii sio kwa sababu yangu, ni kwa sababu ya wale ambao wamekuwa wakitusupport. Ukipiga mahesabu ya haraka haraka, watu wengi wameanza kumjua Goodluck 2017 hapa. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi, kwa kweli nashukuru sana kwa upendo, nawapenda na Mungu awabariki sana. Albamu zaidi zinakuja ambazo zitakusaidia kukutoa hatua moja kwenda nyingine. Bwana Yesu akubariki sana.
Hata nikiwa sina chakula isinifanye kusahau, ulinilisha nikasaza. Hata nikiwa sina mavazi isinifanye nikufuru,